Mkuhumi, Mkuhumi we. Mkombozi, Mkombozi, Mkombozi we. Tukubaliane,
Tukubaliane kuhifadhi misitu yetu.
tukubaliane,
Tukubaliane tu kwa hiari yetu wa Tanzania.
tukubaliane,
Na tuelimishane.
tukubaliane.
Isitoshe tushirikiane Watanzania.
Nimechoka kutembea. Kila mlango wa ramli nimepita, kila tunguli nimeshikishwa, kila rangi ya mbuzi nimetafuta kutibu maradhi ya umaskini wangu. Joto likiongezeka, tumerogwa. Theluji inapokwisha kwenye kilele cha historia ya nchi yetu, laana hii, tumemkosea Mungu. Vimbunga je? Kina cha bahari kinapoongezeka na mvua zisizokuwa na ratiba. Oh, imefika mwisho. Mungu haipendi Tanzania siku nyingi. Karibu Mkuhumi, mlango uwazi. Karibu usafishe jina na utuambie maana ya jina lako Mkuhumi. Waambie kwamba sio kweli umekuja kupora ardhi na kuwaambia Watanzania wasite kutumia vibaya uoto wa asili. Sio kweli umekuja kuwatia umaskini wa Tanzania, bali ni mpango wa kupunguza uzalishaji wa hewa ya ukaa itokanayo na ukataji wa miti ovyo na uharibifu wa misitu. Ulikuwa wapi Mkuhumi siku zote? Kama mshale ujio wako umechoma kwenye moyo wangu. Wahenga walipoondoka waliacha miti, misitu imeshonana, ingawa kuni walivuna. Uliacha maji chekwa chekwa, japo kila sekunde walichota, kunywa, kuoga na kupikia, kwamba wao walikuwa watiifu kwa ardhi na misitu. Walisema tuna kiburi, ulisikia? Tuna roho mbaya, vikao gani visivyokwisha na kukubaliana juu ya uhai wetu. Hata tukitambika na kukesha ibada zote, jangwa litaongezeka na malisho yatakauka, maana kilimo na ufugaji wa kuhamahama vimezidi. Mkaa umekuwa ndio kimbilio letu, si wa kijijini, si wa mjini. Umeme we, nani athubutu? Uchomaji moto misitu umekuwa jadi yetu. Kiangazi kikifika tu, moto unatoka kila pande. Watu wanaabudu pesa, utu na maisha yao wameyaweka kando.
Mkuhumi, Mkuhumi, Mkuhumi we. Mkombozi, Mkombozi, Mkombozi we. Mkuhumi, Mkuhumi, Mkuhumi we. Mkombozi, Mkombozi, Mkombozi we. Tukubaliane,
Tukubaliane kuhifadhi misitu yetu.
tukubaliane,
Tukubaliane tu kwa hiari yetu wa Tanzania.
tukubaliane,
Na tuelimishane.
tukubaliane.
Isitoshe tushirikiane Watanzania. Watu wanaulizana Mkuhumi ni nini? Ni kitu gani? Ni jini au shetani? Na una faida gani kwangu mimi mtu wa chini? Yes, haina noma. Leo naweka dharani ieleweke mitaani. Mkuhumi utatupa elimu sisi na vizazi vyetu ya kupunguza masikini na dhiki miongoni mwetu. Ni jukumu letu kuhifadhi mazingira na kuacha kutumia hovyo rasilimali za misitu kwa kufuata sheria zetu, kwa faida yetu na zaidi vizazi vyetu. Tuwe na uwerevu wa kutunza na kutumia misitu kwa uendelevu. Mkuhumi ni maisha, tukifanikisha uchumi tutapandisha, watu watapata pesa za ziada kama motisha. Jamani, tuhifadhi misitu, tutunze mazingira. Tunza mazingira kama unavyoitunza sura, unavyopenda hela yapende na mazingira. Hasara na madhara ya kuharibu mazingira tayari yanaonekana ulimwenguni kila mara. Kuna mafuriko, kuna matetemeko, ongezeko la joto, kukauka baadhi ya mito, kina cha bahari kila leo chaongezeka, kuna baadhi ya visiwa vimeshaanza kufunikwa, majanga ya kumwaga, uharibifu wa mazingira husababisha hata vimbunga. Ndio maana tunakuja na mpango wa Mkuhumi. One love Mkuhumi, ieleweke hivyo sio?
Mkuhumi, Mkuhumi, Mkuhumi we. Mkombozi, Mkombozi, Mkombozi we. Mkuhumi, Mkuhumi, Mkuhumi we. Mkombozi, Mkombozi, Mkombozi we. Tukubaliane,
Tukubaliane kuhifadhi misitu yetu.
tukubaliane,
Tukubaliane tu kwa hiari yetu wa Tanzania.
tukubaliane,
Na tuelimishane.
tukubaliane.
Isitoshe tushirikiane Watanzania.